Leo mimi na wewe tuko msikitini tunaswali kwa amani, kwa utulivu. Ndugu zetu ambao wametoka majumbani hawajui kama watarudi. Wametoka majumbani wameelekea msikitini, hawajui kama watarudi majumbani, na hata kama watarudi majumbani hawajui kama watawakuta familia zao. Ndiyo hali iliyopo hivi sasa inayofanyika katika ardhi iliyokuwa imebarikiwa. Ikhwani wa ahbabi fillah, ndugu zangu katika imani, innaha Palestine, tunazungumza ardhi ya Palestine ya ndugu zetu ambao leo wako kwenye hali hiyo. Ardhul Qudus wa ardhul Aqsa, ardhi iliyobarikiwa iliyopatikana msikiti wa Quds pale Masjid al-Aqsa, ambao sheria ya dini yetu ya Uislamu, ukitaka kupata thawabu mbele ya Allah, misikiti ambayo wewe unaruhusiwa kwenda kuizuru ni misikiti mitatu, kama hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, kama inda al-Imam al-Bukhari, la tashuddu rihal illa fi thalatha al-masajid, hakuna kufunga safari kwenda kuzuru misikiti yoyote ukaacha mji wako ukaenda huko, ila sheria imeruhusu safari katika muundo wa ibada ya kwenda kuzuru katika misikiti mitatu: Masjid al-Haram, msikiti wa Makkah al-Mukarrama, wa Masjid an-Nabawi, wa Masjid al-Aqsa. Ndiyo yaliokuwa yameruhusiwa. Lakini tarehe ya Uislamu inatuelezea fadhila za msikiti Masjid al-Aqsa na hali ya ndugu zetu waliokuwa huko kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa alaiha, katika ardhi hiyo asha Ibrahimu Khalilur Rahman wa Ishaqa wa Yaqub wa Daud wa Sulaiman wa Zakaria wa Yahya wa Yusuf wa ghayruhum min al-anbiya'i. Wameishi hapo mitume wa Allah wakiongozwa na baba yetu Ibrahim. Amezaliwa Iraq, akaenda kuishi pale katika ardhi ya Palestine. Sio yeye tu, bali Ishaqa, Yusuf amezaliwa pale, akahamia akaenda Misri, lakini amezaliwa pale. Yaqub, Ishaqa, Yusufu, Daudi, Suleimani na wote wameishi pale. Bali ndugu zangu katika imani, masiru nabiyina alayhi salatu wassalam, ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah alivyotaka kumnyanyua na kumliwaza kwa masaibu alokutana nayo kwenda kupewa swala tano, Allah alimnyanyua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katoka Mtume sallam kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, ndio pale akaondoka kwenda kisa cha Mi'raj, kwenda mpaka mbingu ya saba pale. Ndugu zangu katika imani, qiblatul allati tawajjaha ilayha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baada alhijra 17 shahra, ndio kibla cha mwanzo baada ya kufaradhishwa swala tano. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameswali katika msikiti wa Madina na Masjid Quba miezi 17 akielekea Baitul Maqdis kabla Allah hajaamrisha umma ti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uelekee Katika Kaaba.